Masomo akawa anaendelea, na kwenye episodi hii Nina kabadilishwa, wamekatoa kale kapiskali, wameweka hii mali hapa, na huyu hapa ndiyo Nina na sio huyu hapa tena. Haya bwana, wakati ticha anafundisha, Fredi akawa anamsumbua Nina, anataka unyama tena. Ticha akawa anafundisha masuala ya ngono, akawa anasema kwamba waepuke ngono wakiwa bado wadogo. Sasa aka kasichana kanamchukia sana Irene, kananyosha mkono kanasema kwamba kuna mtu alitufundisha tuwe tunafanya ngono na wapenzi wetu. Mwalimu akauliza nani aliwaambia hivyo? Kakamnyoshea kidole Irene. Mwalimu akamnyanyua Irene akaanza kumchambua. Hii hapa ni Sweet 16 kipande cha tano. Kama ukoona kipande cha nne, gusa hicho kipop up kinacho pop up mkono wako kulia, uende ukaone kipande cha nne. Basi bwana, Irene akawa mnyonge sana, muda mwingi anakaa peke yake ana mawazo. Franklin anamuona kwa mbali, anasogea na anamwambia maneno ya kumtia moyo mpaka Irene akachangamka. Huku upande wa pili Jasmine anakomaa kusoma, Nina akatokea. Anamuuliza, hivi mama yako alisemaje kuhusu matokeo yako? Mama alivyosema sijui hata nianzie wapi. Nina akasema pole sana shoga yangu, mimi nitakuwa nawe mwanzo mwisho. Huku upande wa pili huyu Fredi akuacha kumsumbua Nina, aliendelea tu. Huku upande wa pili kuna visichana vinapiga stori kuhusu swala la masomo kwamba aliendi poa. Irene anapita pembeni yao, anasikia mada yao, anaona arudi, anaanza kuambia nishajua changamoto yenu, lakini hakuna jambo gumu kwa Irene. Vikamwambia wewe nyamaza huko, hakuna anayekujali wewe, huwezi kutuendesha tena kama zamani. Kisha vikaondoka. Irene akadata. Mida fulani Fredi kawapozi na mshikaji wake nje, akapita Nina, jamaa akamshika akamuuliza, mbona uko hivi siku hizi sikuelewi? Nina akasema vipi kila mtu akijua kuhusu mimi na wewe, pia wanavyoniangalia siku hizi inavyoonekana wameshajua kinachoendelea, na mimi sitaki tena haya mahusiano, sitaki kukuona. Kisha kakajichenga. Fredi haamini. Mida ya usiku Irene kalapozi nyumbani, mara anakuja Maureen na bwana wake, wakawa wanamuomba Irene aondoke aachie geto. Irene akawa amegoma mpaka wampe hela kwanza. Basi ikabidi wamtumie hela kwenye simu yake, ndio Irene akawa amewapisha, akawaachia geto pale. Mikunjo ikaendelea. Kesho yake huku mjini shule, Madam Judy akaingia, akawa anajiandaa kufundisha pale. Punde akaingia Irene, madam akamsimamisha. Irene akamjibu ovyo tena, kumbe umesahau kile kibao nikukumbushe. Hapo hapo simu ya madam ikaita. Irene akamwambia pokea hiyo simu, simu yangu haikuhusu hata siku moja, ingekuwa mimi ningepokea. Madamu ikabidi aende nje kuokota. Naona kila mtu humu ndani ananitakia mabaya, lakini wapo wanaonitakia mema kama Franklin. Lakini haitochukua muda sana kuhakikishia kwamba mimi ndio Irene. Irene. Muda huo huo tunatupwa nje ya darasa. Madamu amepagawa kishenzi. Inaonekana simu aliyopokea haikuwa na taarifa nzuri. Anageuka nyuma, anaangalia simu. Inaonekana kama Irene anahusika kwenye huo mchezo. Ikabidi madamu arudi darasani. Akaingia hivi, Irene anajua tayari kimenuka. Mwalimu akasema, samahani kwa kuwasubirisha jamani, unaweza kwenda kukaa tu. Baada ya Irene aende kukaa, akaanza kumchokonoa tena mwalimu. Mwalimu akajaa sumu kishenzi, lakini hana la kufanya. Akachukua vitu vyake akasepa. Irene akaanza kutamba, anasema mabibi na mabwana, Irene nimerudi mazima, mpaka principal wa shule anaelewa. Kwa hiyo naendelea na huduma zangu. Franklin akasimama akasema, kama mlivyomsikia, mnaweza kuja sasa wateja. Haya bwana, Jasmine na Nina wakafikiria sana wamwombe msamaha Irene. Irene, tunajua tumekukosea, hatukuwa na wewe kipindi cha matatizo. Nimefurahi sasa mmefahamu makosa yenu. Niliwahitaji sana lakini hamkuwepo. Wakati wanaongea pale, kale kasichana ambako akampendi Irene wakapita pale na mashoga zake. Kakawaambia wenzake, hivi mnawaona Jasmine na Nina wanavyomkomalia Irene? Sasa jamani, si rafiki yao? Rafiki yao gani anawasababishia matatizo mpaka wao wanafeli? Huo sio rafiki wa kweli. Huku Irene anasema nimesikia msamaha wenu. Asante. Bado sijamaliza kuongea. Nimesikia msamaha wenu lakini lazima mnilipe. Shingapi? Bado sijafikiria. Nikifikiria nitawaambia. Kisha kakasepa. Sijui kanajiamini nini aka mwanamke. Haya bwana, kumbe yule bwana wake Maureen huwa anafanya biashara za madawa ya kulevya. Na Maureen akija hapa anajulikana kabisa. Wanamuita mama. Cheki vijana wanaowamiliki. Maureen akaingia ndani akakutana na mchizi. Akawa anamwambia, unaonaje uachane na hii biashara ufungue hoteli? Sasa nikiacha hii biashara tutaishi vipi? Na hao madogo niliowaajiri wataishije? Maureen akasema, unaweza kuwaajiri kwenye hiyo hoteli wakawa wafanyakazi. Mimi najua wewe ni mpishi mzuri sana. Akamshawishi sana mchizi mpaka mchizi akasema atalifanyia kazi jambo lake alilomshauri. Na hapo ndipo unakuwa mwisho wa episode 5. Tukutane episode 6.